Hii kitu ipo.
Ipo.
Uchawi upo kabisa, mnafanya kabisa wasanii.
Upo.
Nipe mfano.
Mfano mimi mwenyewe.
Yaani una practice witchcraft.
Yaani unasema mfano ananichanganya, yani kwamba tulete vifaa tutandike vitambaa vyeupe kazi ianze ofisini au unamaanisha nini?
Okay, so tuseme kwamba ngoja. So unachosema ni kwamba wewe ili unafanya uchawi ili mziki wako uhit ama unafanya kwa mazingira gani? Na sababu gani?
Unajua, sikiza nikwambie. Uchawi ulivyo. Mimi kwanza sikuwa naamini hayo mambo kabisa. Mwanzo nilikuwa kama wewe hivyo. Nikiambiwa hivyo vitu nashtuka, uchawi, mganga, naona hii mambo gani haya? Ila kuna siku nilienda mtaani kwangu nilikozaliwa wakati nishakuwa star. Wakaniambia bwana mwanetu usituache hivi hivi, mama zako tupate hela ya soda. Nikawa nimewapa hela pale, nikaondoka zangu. Nilipofika zangu nyumbani kwangu, kuna mtu ilibidi aniletee hela kutoka another city. Nikafanya show. Yule mtu kaja na hela, alipofika pale Dar es Salaam akasema bwana, kuna utata umetokea huko. Watu hawataki wewe ukaimbe, wanamtaka msanii mwingine. Kivipi? Mabango yote, mistimu yote imeshabandikwa, matangazo kwa kifupi yameshaendelea. Nikamwambia inawezekana vipi? Sasa kwa bahati mbaya nzuri mwanamke niliyekuwa naye ni master vile vitu.
Yaani mpenzi wako?
Mwanamke wangu kwa kipindi hicho. Hiyo ilivyoshindikana ikatokea show nyingine ikashindikana. Yaani show zote ikawa zimetiki. Ila kwenye kupewa hela tu ndio ikawa kipengele. Mwanamke akaniambia hebu ingia kwenye gari tuondoke. Ndio kwa mara ya kwanza napelekwa kwa mganga sasa. Picha linaanza, niingia pale. Hela ile ya nazi nilikuwa sina. Mama yule mtaalamu ndo kaninunulia mimi nazi. Kaniambia utarudisha hela yangu. Ikapigika kazi pale, nazi zikachukuliwa, zikachorwa.
Wapi huko sasa? Tanga, Dar es Salaam?
Dar es Salaam pale pale.
Kwa mganga hapo?
Zikapasuliwa nazi pale nyingi, pigwa visomo, dua nini. Yule bwana alikuwa ananitibia, kuna kipindi kila tukipasua nazi, nazi zinafunika. Nazi zikifunika maana yake mambo bado magumu.
Ngoja, yani ukipasua, ikiangalia juu, ikiangalia Mambo sawa.
Yani ukipasua nazi ikifanya hivi, maana yake fresh. Mipango inafunguka. Yaani mwenyewe mpaka nafika hapa mambo nazi zilifunuka, ndio maana niko Kenya muda huu. Si unaelewa vizuri.
Ngoja, lakini siku hiyo ulikuwa akipasua nazi inafunika.
Inafunika. Unaweza kuhisi kama vile nakutania, lakini siku nitakualika kwenye shughuli zangu. Kwa hiyo zile nazi unakuwa unaangalia tu.
Ukipasua nazi Sitaki.
Huwezi kushiriki chochote. Sawa, wewe unatazama tu unapata experience ya vile vitu.
Ngoja.
Sasa uchawi wa maneno haunogi kaka, inabidi ushiriki.
Siwezi shiriki ushirikina.
Jana nimekutana na Jovi, anaogopa hata kunishika mkono. Ngamba usinishike ndugu yangu, nitaondoka na nyota yako na hivi ninavyoitaka Kenya. Si utamwacha mtu yote salama. Kwa hiyo nazi zile zikawa zinafunika, kila tukipasua zinafunika. Mwisho wa siku wale jamaa sasa wakawa wanasema, da, huyu jamaa kweli fundi. Yaani yule aliyeniroga yuko vizuri kuliko wao wanaonitibia.
Aya.
Kwa hiyo wakapiga simu kwa brother wao alikuwa anaishi Dubai. Bwana inakuwaje bwana swali? Bwana kuna mdogo wetu bwana anaimba imba mambo yake haendi bwana. Tushapasua nazi. Mmesoma dua fulani, tumesoma dua fulani. Bado imeshindikana. Du. Hebu dakika moja narudia. Jamaa akakata simu akarudi tena. Aliporudi akamwambia, sikiliza, leteni nazi moja. Tafuteni nazi, nazi kaenda kugongewa mtu ndani. Akamwambia usiku zilinunuliwa nazi ule mtaa, magengeni ziliisha. Kaenda kugongewa mtu ndani, kachukua nazi kaletwa pale. Akaambiwa someni sura fulani, wakaisoma. Video call hapo. Walipomaliza kusoma ile sura, wakaambiwa chukueni hiyo nazi, itieni kwenye maji. Ikatiwa kwenye maji ile. Akaambiwa mtafuteni mtoto mdogo. Chini ya miaka 18 hivi. Kaenda kukuamsha mtoto. Nakumbuka mtoto nilimpa 20,000. Akaenda kuamsha yule mtoto. Akamwambia mpeni avunje huyo. Bwana ile nazi inavunjika tu, ilikuwa ni saa 9 usiku. Mpaka namaliza ile shughuli na kuoga nini, nakuta miss call 5 za ule mchizi.
Mchizi yupi?
Yule ambaye alikuwa apokee simu anataka kunipa hela yangu. Ananiambia bro uko wapi nije tumalizane? Ngapata tunamalizana vipi saa 9 hii? Jamaa akaniambia huyu ndio ule mtu. Ngambia ndio huyu alikuwa apokee simu. Akaniambia sasa sikiliza, huyu hataki kumuelekeza Mwanza. Anakuja. Yaani hata ukimuelekeza umbali wa masaa 12 anakuja, yani kwa kitu tulichokifanya hapa. Kweli bwana, siku ya pili mimi nimekaa namuona kwenye location tu. Anavyokuja hivi na pikipiki yake. Namtazama mpaka nyumbani kaleta ile hela. Na sio yule, wote ambao walikuwa wana hela zangu zinapinda pinda. Toka ile siku mimi ndo nikasema hivi vitu kweli vipo na uchawi upo, ndo nikajiingiza rasmi mpaka sasa hivi nina grupu langu kabisa la wachawi.
Na vitu vinaenda. Serious.
Ngoja, yani una waganga wako yani?
Ni group kabisa. Kama mnavyokuwa na magrupu yenu ya ofisi hapa, Citizen. Mnapeana habari kwamba Dulla Makabila leo na interview. Na sisi ndio hivyo hivyo bwana, kesho nina show ndugu zangu. Watu wainuke, show iwe kali.
Wanavunja nazi.
Kila mtu anapambana kwa nalipa kwa mwezi.
Angoja. Sasa unanishangaza sana. So katika matukio yako wewe unafanya ili ufaidi ama unafanya kufanyia mtu mwingine vibaya? Kwa mfano unaweza kwenda kwa mganga kufanya mtu fulani asifanikiwe.
Yaani inatokea yani kwenye show najua kabisa. Hii show hii ni mipango labda tuseme na labda BN. Hii show BN lazima atashangiliwa kuliko mimi. Lazima kwanza nitadili na BN kwanza. Kama sauti isimkauke basi mic ikate. Yani popote vitokee.
Hivyo vitu mnafanya?
Mbona mimi ni utaratibu wangu wa kila siku. Yaani hivyo ni vitu vya kawaida. Wewe tatizo yako umekuja Tanzania umeishia juu juu. Ilibidi nitafute nikutembeze nikupeleke hizo sehemu zote nini.
Sitaki. Alikiba alikwambia kabisa uachane na ushirikina.
Nani Alikiba? Sasa mambo kashindwa mamangu mzazi kaka kunikataza. Yaani msikize Alikiba.
Ushirikina.
Mbona kama hujui?
Altars to visit. I spoke to you about it the other day, yule mwanamke alikuwa hapa. Unavyopeana pale kwa Mungu kuna yule anapeana kwingine. Ila mwisho wa siku yeye anaamini yake, wewe unaamini yako. Mimi naamini kwangu Mungu ndo anazidi yote.
Unajua nitajisikia vibaya sana siku nikikukuta kwa mtaalamu.
Huwezi nipata kwenye mtaalamu.
Yaani sikupate tu.
Ati mimi nimeenda kwa mtaalamu.
Jaribu tafadhali.
Haitaitokea.
Tutakutana
Kwa hivyo hizo vitu mnyinyi mnafanya.
Nafanya.
Kwa hivyo hata wasanii
Hata nyinyi hapa haije kutokea mtu ghafla tu kapandishwa cheo au anapendwa tuna bosi. Hamna hiyo hapa.
Haya mambo tajuaje sasa?
Hamna hiyo kwa ipogo kwenye maisha.